لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Unaweza kusoma. Waislamu tuwe kimya tuweze kusikiliza. Karibu.
Risala ya taasisi ya Munira Madrasa kwa mgeni rasmi. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais Serikali ya Zanzibar. Mheshimiwa Nassor Mazrui, Waziri wa Afya Serikali ya Zanzibar. Waheshimiwa mashekhe mbalimbali, waheshimiwa walimu wa madaris, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa wanafunzi na nyote mliohudhuria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma, mapenzi na uwezo wake, ambapo leo hii ametukutanisha hapa katika hafla ya maadhimisho ya miaka 31 tangu kuasisiwa madrasa hii. Pia nashukuru wewe binafsi na watendaji wako, pamoja na kuwashukuru mashehe wote, maimamu pamoja na waalikwa wote kwa kukubali kushirikiana nasi katika hafla hii. Kwa hakika hili linatoa tafsiri pana sana, ikiwemo mmeonyesha ni namna gani mnathamini juhudi zetu na mna mapenzi kwetu na kwa Waislamu kiujumla. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa kuzingatia hayo, tunapenda kutoa ahadi mbili. Kwanza, tunaahidi tutayathamini na kuyaenzi mapenzi yenu, na pili, tutawaombea dua njema kila tupatapo nafasi ya kufanya hivyo. Allah awaridhie maisha ya duniani na akhera. Ndugu mgeni rasmi, hapa ulipo ndio Munira Islamic Propagation Center. Ndani ya taasisi hii inapatikana Munira Madrasa ambayo imeasisiwa Februari 1990. Hii ina maana kwamba hadi kufikia leo mwaka 2021 madrasa hii ina umri wa miaka 31. Alhamdulillah thumma alhamdulillah rabbil alamin. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah kutufikisha umri huu kimadrasa, kwani ndani ya umri huu tumefanya mengi kwa uwezo wake na taufiki yake. Kubwa katika yote ni ile dhamana tuliyoichukua ya kuwalea watoto wa Kiislamu kiroho na kiakili, ambapo kupitia ndimi zetu na kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuwanufaisha makumi kama si mamia ya watoto hao. Baadhi yao ni maimamu, baadhi yao wamefungua madaris kadhaa na wanaendeleza ule msingi walioupata hapa Munira Madrasa. Lakini baadhi yao wameshikamana na ibada, kwa maana wanamwabudu Muumba mbingu na ardhi kutokana na msingi walioupata hapa, kisha Allah akawatia taufiki yake. Aidha, kwa juhudi hizo tumezielekeza pia kwa akina mama baada ya kuanzishia darasa lao tangu mwaka 1994 ambalo nalo lipo hai hadi sasa. Ndugu mgeni rasmi, tumeona tufanye hivyo kutokana na kutambua nafasi yao akina mama hasa katika malezi. Ndipo tukaona tuwang'ang'anie kwa kuwapatia elimu ili nao waweze kutusaidia katika kujenga maadili mema ndani ya jamii. Alhamdulillah, matunda tunayaona. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kukufahamisha kwamba katika jitihada zetu za kutoa elimu tunalifanya hili kwa kutumia njia mbalimbali, ikiwemo njia ya kutunga vitabu vidogo vidogo. Alhamdulillah, ninayo furaha kukuambia hadi sasa tumeshazindua vitabu vinne ambavyo ni Jifunze Sala Zako za Faradhi kwa Njia Nyepesi, Jifunze Funga Yako kwa Njia Nyepesi, Jifunze Zaka Yako kwa Njia Nyepesi na Jifunze Mirathi kwa Njia Nyepesi. Aidha, muda mfupi ujao, mbali ya kukuomba wakabidhi tuzo maalim mashekhe wetu, lakini pia tutakuomba utuzindulie kitabu chetu cha tano ambacho Waislamu waliohudhuria hafla hii watalifahamu jina la kitabu hicho pindi utakapolitamka kwa wakati wa kuzindua insha Allah. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, mbali ya kutoa elimu ambayo ndiyo lengo kuu la kuanzishwa madrasa hii, lakini pia tunajihusisha na masuala ya kusaidia jamii hasa katika eneo hili la Magomeni kama ambavyo umeyaona ndani ya profaili yetu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, ukiachana na mafanikio mengi tuliyopata, lakini ni vyema tukiri kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo tumekutana nazo katika umri huu wa miaka 31 ya Munira Madrasa.
Na bado tunaendelea kukutana nazo. Lakini kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuhifadhi aibu na shida, na kwa msisitizo wa malezi ya adabu tunapoupata kila kukicha kutoka mashehe wetu, inakuwa si sahihi kuziweka wazi changamoto hizi hadharani, kwani itakuwa ni sawa na kuikashifu. Ndipo kwa kutambua kwamba sifa ya ungwana, usikivu, kujali na kuthamini ni baadhi ya mapambo mengi aliyokupamba nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, busara inatuongoza tukuombe angalau kwa muda wako mchache na kwa nafasi yako uturuhusu tukutembelee ili tunong'one nawe juu ya masala changamoto zetu. Tunaamini kwa hekima na busara zako kupitia fursa hiyo tutapata ufumbuzi wa baadhi ya changamoto hizo na kupatikana manufaa au faraja kwa Waislamu na hata jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijahitimisha risala hii, ningependa kutoa wito ifike mahala madrasa zetu zitazamwe kwa jicho la tatu, kuwa ni kiwanda kinachoweza kuzalisha waja na wakawa wema katika miji na nchi zao wanazoishi, lakini pia wakawa wema kwa muumba wao. Kwa mujibu wa imani yetu thabit ni kwamba lengo kuu la kuumbwa kwetu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Bila shaka msingi wa kumwabudu Allah unapatikana ndani ya madrasa zetu na hasa zikisimamiwa ipasavyo. Lakini pia tunaamini hata serikali mbalimbali duniani wanapofikwa na mazito ikiwemo ukame, majanga na maafa, huangukia viongozi wa dini ili wahamasishe waumini kumwomba Allah awaondolee kile kinachowasibu na awape kile wanachokitaka. Kwa sura hii utaona pia ni namna gani kwa upande wetu madrasa zina nafasi yake, kwani raha na uzuri wa kuomba vizuri ni ujue namna ya kuomba unayemuomba. Kama hujapata msingi wake itakuwa ni shida. Ndugu mgeni rasmi, aidha Munira Madrasa inaamini kabisa kwamba madrasa zetu zina nafasi na uwezo wa kutoa ajira na hivyo kuipunguzia serikali mzigo wa ajira. Hili linawezekana iwapo tu tutatizama madrasa zetu kwa jicho la tatu, huku mipango madhubuti itakayoambatana na uthubutu tukiipa nafasi. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena napenda kukushukuru wewe binafsi na mashekhe mbalimbali na nyote mliohudhuria na kisha kunisikiliza. Allah awajaze kheri, Allah atupe radhi zake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja kati ya risala.